Naualika uwepo wako mahali hapa. Wewe uliyetupa kibali kuwepo mahali hapa, mfalme wa amani, njoo tuhudumie. Tuhudumie watoto wako Mungu wetu. Tuko katika safina ya mateso. Tunatamani kupona kwa sadaka ya damu yako Yesu. Tunautamani uwepo wako uwe pamoja na sisi Yesu.
Sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana hata Mungu alipokuwa akiumba mbingu na nchi hakuumba vitu vyote siku moja. Kwanza aliumba mbingu, akaumba nchi, lakini baadaye vitu vingine vikafuata. Kwa hiyo na siku na baada ya siku hata ukamilifu ukatokea. Kwa hiyo hilo kusudi ambalo Mungu amekusudia kwako wewe kuhudhuria katika semina hii. Na Mungu akubariki sana. Pia tutatoa CD za semina hii na pia tutakuwa tukiendelea kutoa matangazo yaitwapo leo kwa namna ambavyo Mungu atatupa kibali. Somo letu linasema, somo letu katika semina hii ya wiki takatifu, somo letu linasema nguvu ya msalaba wa Yesu Kristo. Nguvu ya msalaba wa Yesu Kristo. Nguvu ya msalaba wa Yesu Kristo. Na kumekuwa na tafsiri nyingi sana za neno msalaba. Kila mmoja kwa uelewa wake na kwa ufahamu wake na namna ambavyo anaelewa. Lakini wakati mwingine neno msalaba tunalitafsiri kulingana na mazingira ya madhehebu yetu na dini zetu. Kila mmoja kwa mapokeo yake, namna ambavyo alipokea, alitafsiri msalaba kwa namna. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini natamani tuingie ndani kidogo ili tukaone maana ya neno msalaba. Ndio maana nimekuletea somo linalosema nguvu ya msalaba. Tutatembea nalo mpaka siku ya Pasaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari mkuu utakaotuongoza ni kutoka kitabu cha Wakorintho wa kwanza na sura ya kwanza na mstari wa 18. Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza na mstari ule wa 18 ndio mstari ambao umebeba ujumbe wa somo letu hili la nguvu ya msalaba wa Yesu Kristo. Wakorintho wa kwanza sura ile ya kwanza na mstari mmoja wa 18. Tuangalie katika Biblia zetu takatifu, Wakorintho wa kwanza sura ile ya kwanza na mstari wa 18. Maneno ya Mungu yanasema, kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi, bali Ule wa 26 hadi wa 31. Neno la Mungu linasema, Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na wakatawale ndege wa angani na wanyama na nchi yote na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mstari wa mwisho, Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Kwa hiyo Mungu alipowaumba akawaweka katika bustani, lakini pia baada ya kuwaumba aliwapa kutawala kila kitu kilichopo katika uso wa dunia. Tukisoma katika Mwanzo 3 na ule mstari wa kwanza wa 6, tunaona namna ambavyo mwanadamu alimwasi Mungu. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 6 anasema, basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiaguse, msije mkafa. Mstari wa 4, nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya. Mstari wa 6, mwanamke alipoona kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitoa katika matunda yake akala, akampa mume naye akala. Hapo ndipo ulipoanza mwanzo wa uharibifu, mwanzo wa wanadamu kutengana na Mungu, baada ya nyoka kumdanganya Hawa aliyekuwa mke wa Adamu, kwa kumshawishi ale tunda, Adamu naye pia akashawishiwa naye akala. Wote wakajikuta wamefumbuliwa macho na wakagundua kwamba wako uchi. Hapo ndipo ambapo hasira ya Mungu ikawaka juu yao, wakajikuta wametengwa mbali na uso wa Mungu. Tukisoma 22:24 Mwanzo 3, Mwanzo 3, alafu tuendelee na somo letu. Mwanzo 3:22-24 anasema, Bwana Mungu akasema, basi huyu mtu amekuwa kama mmoja wetu kwa kujua mema na mabaya, na sasa asije akanyosha mkono wake akatoa matunda ya mti wa uzima akala akaishi milele. Kwa sababu hiyo Bwana Mungu akamtoa katika bustani ya Edeni ailime ardhi ambayo katika nchi ya watu. Basi akamfukuza huyo mtu, akaweka makerubi upande wa mashariki wa bustani ya Edeni na upanga wa moto wakiruka huko na huko kuilinda njia ya mti uzima. Kwa hiyo baada ya kuwa amefanya uasi mwanadamu, Mungu akaamua kumfukuza katika bustani ya Edeni. Kwa hiyo Adamu akajikuta ametengana na Mungu wake, na Mungu akaweka ulinzi katikati ya bustani ya kwamba huyu mtu asije akajikuta amegusa mti wa uzima wa milele, hatimaye akala akaishi milele. Akamfukuza akaweka malaika kulinda ule mti, na baadaye akawatoa katika ile bustani, wakaendelea kuishi maisha ya taabu na ya shida katika ulimwengu tulio nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini tunajifunza somo hili? Unaweza kujiuliza, kwa nini tunakupitisha katika utangulizi huu? Kwa nini tunajifunza somo hili? Tunajifunza somo hili kwa sababu tujue namna ambavyo mwanadamu alimwasi Mungu, na tukishajua namna ambavyo mwanadamu alimwasi Mungu na namna ambavyo Mungu alifanya njia ya kumwokoa huyu mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiyo sababu ya kujifunza somo hili la nguvu ya msalaba, ili tujue namna ambavyo mwanadamu aliasi akajikuta ametengwa na Mungu na kupoteza ushirika na Mungu, na tuone namna ambavyo Mungu alitafuta njia ya kumwokoa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni wewe, punga mkono tu au tuko pamoja. Jina la Bwana libarikiwe. Na katika somo hili tutaangalia mambo ya Mungu Msalaba ni nini? Nani anaweza kutusaidia watu? Kwa namna ambavyo Mungu amekupa ufahamu na uelewa, najua ufahamu. Tunafundisha msalaba ni nini au nini maana ya neno msalaba? Sisi Mwanza, hebu tusaidie. Nini maana ya msalaba? Namna ambavyo Mungu amekupa ufahamu katika somo hili. Msalaba ni nini?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jinsi ninavyoelewa mimi, ni msalaba ni mahali ambapo tumekwenda kutua maovu yetu pale kupitia damu ya Yesu alipoangikwa msalabani. Kwa hiyo msalaba umebeba machukizo yetu yote, msalaba umebeba laana, msalaba umebeba magonjwa, umebeba yani kila aina ya uharibifu. Maana yake ndiyo umetutoa maovuni. Maana ya msalaba ni kutubeba na udhaifu wetu wote.
Amen. Mama anasema maana ya msalaba ni kutubeba na udhaifu wetu. Mwingine unaweza ukachangia maana ya msalaba, maana ya msalaba, maana ya msalaba. Mama Pojoni, unaweza kutusaidia namna ambavyo unaelewa. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa lugha ya kawaida, msalaba ni mahali ambapo Yesu amepigiliwa juu kwa ajili ya dhambi zetu.
Amen. Pigie makofi watumishi wa Mungu ambao wamejibu maana ya msalaba. Amesema ni mahali ambapo Yesu alisulubiwa. Mbarikiwe sana watu wa Mungu. Tutaanza kwa uchambuzi wa awali kabisa, tuone maana halisi ya msalaba. Msalaba ni mbao maalum iliyotengenezwa kipindi cha Warumi kwa ajili ya kuadhibu wahalifu. Tarudia tena, msalaba ni mbao maalum iliyotengenezwa kipindi cha Warumi kwa ajili ya kuadhibu au kuadhibia wahalifu au kutolea hukumu kwa watu wenye makosa yanayostahili kufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukiangalia kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 19 na mstari wa 16 na 18, tuone Yohana Mtakatifu 19, 16, 18. Yohana Mtakatifu sura ya 16 na sura ya 19 mstari wa 16 hadi wa 18. Yohana Mtakatifu, Yohana Mtakatifu sura ya 19 mstari wa 16 mpaka wa 18. Maandiko ya Mungu yanasema, basi ndipo alipomtia mikononi mwao ili asulubiwe, nao wakampokea Yesu. Akatoka hali akijichukulia msalaba wake mpaka mahali paitwapo fuvu la kichwa, au kwa Kiebrania Golgotha. Wakamsulubisha huko, na wengine wawili pamoja naye, mmoja huku na mmoja huku, na Yesu katikati. Kwa maana ya tafsiri hiyo, tunaona namna ambavyo Yesu mwenyewe alichukuliwa baada ya kuwa ameonekana amefanya hatia inayostahili kufa kwenye serikali ya Warumi. Alichukuliwa na kupelekwa eneo linaloitwa Golgotha au fuvu la kichwa, mahali ambapo alipaswa mtu kufa mwenye kosa linalostahili kufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo utaratibu wao wa kipindi kile kwa ajili ya kuwahukumu wahalifu wenye makosa yanayostahili kufa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tuangalie Kumbukumbu la Torati 21, 22 na 25. Kumbukumbu la Torati sura ya 21 na mstari wa 22 na wa 25. Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati 21, 22 hadi 23. Kumbukumbu la Torati 21, 22 hadi 23. Anasema, akiwa mtu ametenda dhambi ipasayo kufa, akauawa, nawe ukamtundika juu ya mti, mzoga wake usikae usiku kucha juu ya mti, lazima utamzika siku hiyo hiyo, kwani Aliyetundikwa amelaaniwa na Mungu. Usije ukatia unajisi katika nchi yako akupayo Bwana Mungu wako iwe urithi wako. Tunaona kumbe hata kipindi cha kina Musa, tukiangalia kwenye Agano la Kale pia tunaona namna ambavyo wale watu ambao walikuwa wanafanya makosa walitundikwa juu ya mti kwa adhabu ya kunyongwa, na inaonekana mtu aliyenyongwa juu ya mti hakustahili kabisa, alikuwa amefanya makosa yasiyopaswa kusamehewa, na kwa sababu hiyo alitakiwa hata anapokufa anatakiwa azikwe siku hiyo hiyo aliyokufa, asilale juu ya mti kwa sababu ataitia ardhi au eneo la nchi husika unajisi, maana hastahili kuendelea kuonekana na kuwepo kwenye dunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ilikuwa ni hatua katika kipindi hicho kuwazika wahalifu ambao wana makosa yanayostahili kufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni maana ya msalaba. Msalaba ni alama au kitu kinachoundwa kwa mistari miwili iliyokatisha kwa kila mmoja. Tukitazama pale madhabahuni tunaona, tunaangalia mstari wa juu na ule wa chini na ule upande wa kushoto na upande wa kulia. Ile mstari, hakuna mstari uliopita juu ya mwenzake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna mstari uliopita juu ya nani? Na mstari wenzake. Maana yake msalaba, mstari wako ni kutoka juu unakuja unaishia pale, na huo mwingine unakuja unaishia pale katikati, na ule wa kule kutoka unakuja unaishia hapo, na huo wa chini unaishia hapo. Maana yake ni mstari ambayo inakutana katikati, kila mmoja anakatisha kwa mwenzake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo msalaba ni alama au kitu kilichoundwa na mistari miwili iliyokatisha kwa kila mmoja. Maana yake wa juu unakatisha kwa wa katikati, na wa katikati unakatisha kwa wa juu. Hiyo ndio alama ya msalaba ambayo wanaitumia Wakristo wote duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sifa. Lakini kwa lugha ya Kibiblia tuone sasa msalaba ni nini? Kwa lugha ya Kibiblia msalaba ni alama au ishara ya ukombozi wetu. Narudia tena, kwa lugha ya Kibiblia msalaba ni alama au ishara ya ukombozi wetu. Tukiona katika Wagalatia 3:13 tutaona alama hizo zinazungumzwa hapo. Wagalatia 3:13, Wagalatia 3:13, Wagalatia 3:13, Wagalatia 3:13. Wagalatia 3:13 anasema Kristo alitukomboa katika laana ya torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti. Nitarudia tena, Kristo alitukomboa katika laana ya torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu angikwaye juu ya mti. Kwa hiyo kwa lugha ya Biblia tunasema msalaba ni alama au ishara ya ukombozi wetu sisi. Na ukombozi wetu ulikujaje? Ni Kristo aliyefanyika kuwa laana, kwa sababu aliyelaaniwa, aliyetundikwa juu ya mti amelaaniwa. Kwa hiyo Kristo aliyekuwa mtakatifu alibeba laana ya kwetu sisi wanadamu tuliokuwa tumetengwa na Mungu, na kwa sababu ya laana hii tulistahili hukumu ya moto wa milele, lakini Kristo akabeba hayo makosa yetu, akabeba hizo dhambi zetu, akabeba laana zote ambazo zilikuwa juu yetu, akatundikwa juu ya mti, akalaaniwa kwa ajili yetu, akafanyika kuwa laana ili mimi na wewe tupate ukombozi.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Ndio maana anasema amelaaniwa aliyetundikwa juu ya mti. Maana yake alipaswa kabisa kuingia kwenye eneo la wale waliolaaniwa ili aweze kutukomboa tupate kustahili. Ndio maana alipanda msalabani, akahukumu dhambi juu ya msalaba, na baada ya kuhukumu dhambi juu ya msalaba akatuletea ukombozi wanadamu wote.
Mstari wa 21 anasema, yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Narudia tena, yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Kwa hiyo Yesu alifanyika kuwa mwenye dhambi ili sisi wenye dhambi tupate kufanyika kuwa wenye haki katika Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo msalaba kwetu ni alama ya ukombozi wa Kristo kwa wanadamu. Tuangalie maana nyingine ya mwisho. Hiyo ilikuwa ni C. Tumalizie maana nyingine katika kipengele cha pili. Kipengele cha pili. Je, kwa Mkristo leo msalaba ni nini? Hiyo ni lugha ya Kibiblia. Tumeona ni ishara ya ukombozi kwa wanadamu wetu. Je, kwa Mkristo leo msalaba ni nini? Au kwetu sisi leo msalaba ni nini? Msalaba kwa Mkristo wa leo ni mazingira magumu ambayo mtu anapitia kwa kipindi fulani. Tarudia, na anapaswa kuyavumilia hadi mwisho atakapopata ushindi. Anapaswa kuyavumilia hadi mwisho atakapopata ushindi. Nitarudia tena, msalaba ni mazingira magumu ambayo mtu anapitia kwa kipindi fulani na anapaswa kuyavumilia hadi mwisho atakapopata ushindi. Luka 8:34-38. Tamani tusomee Luka 8:38 34 38. Tarudia tena Luka 8:34 38. Tuone kwetu sisi msalaba maana yake nini? Luka 8, Luka sura ya 8 mstari wa 34 na wa 38. Luka Mtakatifu sura ya 8.
34 mpaka 38.
Ndiyo.
Luka 8 mstari wa 34 mpaka 38. Kwa msaada wa Bwana ninasoma. Wachungaji walipoona lililotokea walikimbilia, wakaliuliza habari mjini na mavueni. Watu wakatoka kwenda kuliona lililotokea. Ndio hiyo.
Tazame kamera. Luka sura ya 8 mstari wa 34 hadi 38. Luka 8 34 38. Samahani, ni Marko. Nimekosea. Samahani. Marko 8. Takuwapoteza. Marko 8, sio Luka, ni Marko. Marko 8 38 34 38.
34,
Ndio.
34, 38.
Ndio.
Akawaita mkutano pamoja na wanafunzi wake akawaambia.
Ndio. Amina. Tazama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa msaada wa Bwana ninasoma. Akawaita mkutano na pamoja na wanafunzi wake akawaambia, mtu yeyote akitaka kunifuata ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake anifuate.
Ndio.
Kwa kuwa mtu atakaye kuiponya nafsi yake ataiangamiza, na mtu atakaye kuiangamiza nafsi yake, narudia.
Ndio. Ndio.
Akawaita mkutano pamoja na wanafunzi wake akawaambia, Mtu yeyote akitaka kunifuata ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake anifuate. Kwa kuwa mtu atakaye kuiponya nafsi yake ataiangamiza, na mtu atakaye kuiangamiza nafsi yake kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili, huyu ataisalimisha.
Ndio.
Kwa kuwa itamfaidia mtu nini kuupata ulimwengu huu wote akipata hasara ya nafsi yake? Ama mtu aone nini badala ya nafsi yake? Kwa maana kila mtu atakaye nionea haya mimi na maneno yangu katika kizazi hiki cha uzinzi na dhambi, Mwana wa Adamu atamwonea haya mtu huyo atakapokuja katika utukufu wa Baba yake pamoja na malaika watakatifu.
Amen. Tumesema msalaba kwa Mkristo ni mazingira magumu anayopitia na anapaswa kuyavumilia mpaka mwisho nini anapopata ushindi. Na hapo tunaona katika Luka anatueleza habari hizo hizo. Anasema akaita mkutano kama alivyosema mtumishi pamoja na wanafunzi wake, akawaambia mtu yeyote akitaka kunifuata, kwamba ukitaka kumfuata Kristo, jambo la kwanza lazima ujikatae, na jambo la pili ujitwike msalaba wako ufuate. Kwa hiyo unaanza hatua ya kujikataa, alafu hatua ya pili unajitwika, alafu baadaye unamfuata Yesu. Kwa hiyo anasema kwa sababu hakuna faida yoyote itakayomfaidia mtu atakapopata ulimwengu wote, kapata kila kitu, kama ni mali kapata sawa, kapata majumba mazuri kapata, makahaba kapata, pombe kapata, uchawi kapata, alafu anakuja kupata hasara ya nafsi yake. Itamfaidia nini? Anasema kuna faida gani mtu akiupata ulimwengu wote na vitu alafu akapata hasara ya nafsi yake? Na pale chini katoka kwamba mtu atakayeiangamiza nafsi yake ataisalimisha, na atakayeisalimisha kwa sasa maana yake ataipoteza. Tafsiri yake ni kwamba mtu atakayeona kwamba bora afanye yale yasiyostahili mbele za Mungu ili kuifurahisha nafsi yake, na akakataa atakapoona kwamba watu wanataka kumuua kwa ajili ya Kristo, asema hapana, ili kuiponyesha nafsi yake, aendelee kuishi katika mazingira ya dunia na ulimwengu ni shida na mateso, alafu akamkataa Kristo akapata hasara ya nafsi yake, hii itamsaidia nini? Na faida ya kupata faida gani mtu ambaye yeye ataamua sasa kukubali chochote kitakachokuja juu yake kwa ajili ya Kristo, hata kama itafikia kupoteza maisha yake kwa sababu ya Kristo, atapata faida na uzima. Ndio tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu anasema mtu akinionea haya mbele za watu, na mimi nitamwonea haya mbele za Baba yangu aliye mbinguni. Tafsiri yake kwamba hustahili kuona aibu, hustahili kuogopa, hustahili kwa chochote kinachokuja mbele yako kuona kwamba hustahili, yote yanakuja mbele yako imekuja kwa kusudi ili Mungu ausimamishe Ukristo wako. Piga makofi kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana unapita katika mazingira fulani, lengo la sababu ni kwamba Mungu ajivunie wewe. Kwa kuwa utakaposhinda wakati utaupata uzima milele na watu watampokea Kristo kwa sababu watajifunza kupitia wewe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Tuone ufafanuzi wa haya maneno mawili, tutaishia hapo pale. Ufafanuzi wa maneno, alafu kesho tutaendelea kwa sababu muda wetu hautosha. Tuangalie ufafanuzi wa maneno haya mawili, kujitwika na kujikana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana natamani kuzungumza habari za kujitwika na kujikana. Leo siku leo. Lakini naomba tufafanulie kiundani zaidi kupata kujua nini ambacho kinazungumzwa mahali hapa na Yesu alisema. Ndio maana kuna mtu aliingilia kazi ambayo sio ya kwake ikamletea shida. Hivi naomba nikutolee mfano mmoja. Ulishawahi kuona mtu ambaye huwa anaingilia ugomvi sio wa kwake? Na sio nzuri sana. Unakuta majitu yanapigana. Sawa? Kuna watu wao wanaamua kubaya. Badala ya kumwambia Asifiwe sana. Ni hatari sana kuingia ugomvi ambao sio wako, kwa sababu hujui wale watu wameanzia wapi, kesi yao ni nini. Yawezekana umepelekea mtego kuingia katikati wa mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu mmoja anaitwa Petro kwenye Biblia aliingia ugomvi sio wako, alafu kakupitisha kwenye haya mazingira. Bwana Yesu asifiwe sana. Petro aliingia ugomvi sio wako. Kwa nini aliingia ugomvi sio wako? Nitakwambia kesho, ila nikufafanulie kidogo kwamba wakati Yesu anaenda Yerusalemu na akawaambia kabisa wanafunzi wake kwamba nakwenda kuelekea kufa, Petro akasema hapana, Bwana huwezi kufa. Akamwambia basi jaribu kwenda kupata haya kwa ajili ya uongozi huu. Akasema Petro, hapana, mimi niko tayari hata kufa kwa ajili ya wewe. Ndio maana hata Yesu alipokuja kukamatwa kwenye ile mstari alisema Petro akakata mtu mmoja sikio. Lakini Yesu akasema msifanye hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuna mahali fulani wanafunzi wake wakamuuliza wakasema, Bwana, tuna panga mbili tu. Mahali waliweza kupanga, tuna panga mbili tu. Anasema sasa walitakiwa wao panga kwa ajili ya kwenda kugombana na wengine. Na wale majeshi ya Wayahudi, majeshi ya Warumi pia yalikuwa yanakuja kuwakamata na kuwapeleka kule kumsulubisha Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakwambia, tuangalie kipengele cha kwanza kinasema mtu akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe. Kujikana maana yake nini? Bwana Yesu asifiwe. Kujikana maana yake nini? Kujikana maana yake nini? Kujikana maana yake moja ni kujinyima uhuru wa kufanya mapenzi yako au mapenzi ya nafsi yako. Kujikana, unajinyima kila ambacho unataka kufanya, unakataa kufanya, unaamua kujikataa. Ngoja nikupe mfano. Yawezekana wewe ni kijana pengine au unapopita kwenye mtaa, kuna wanawake wengi wanaokutana nao, kuna wanaume wengi wanaokutana nao, kuna mabinti wengi wanaokutana nao, kuna vijana wengi wanaokutana nao, kila mmoja kwa jinsia yake na kwa rika lake. Na si kwamba wao wanakutana nao wote wanafanana na yeye nyumbani kwako. Yawezekana shetani akaingiza mtego kupitia ukoo wako kuliko na yule nyumbani kwako. Kujikana sababu yake ya kwamba hata kama nafsi yako inatamani kufanya uzinzi na wale wote unaokutana nao kule mtaani, maana unajizuia na kwa kawaida zako. Hata kama nafsi inakwambia fanya uzinzi, mwili unaona unataka kufanya uzinzi, lakini kujikana maana yake umekataa kufanya jambo hilo, na unaiambia nafsi hapana, siwezi kufanya hivi, japokuwa nafsi inataka kufanya, mwili unataka kufanya, lakini wewe unakataa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe unajikataa, unajikana. Kwa hiyo unaamua sasa kujinyima uhuru wa kufanya mapenzi ya kwako au vitu unavyotaka kuvifanya ambavyo ni sahihi mbele za Mungu, unajinyima kuvifanya. Lakini jambo la pili, kujikana ni kujinyima uhuru kuwa na maamuzi mwisho wa maisha yako. Kujikana, unajinyima uhuru kuwa mwamuzi wa mwisho. Kusema wa mwisho maana yake sio wepesi wa kuthibitisha jambo kwa kuwa wewe umeamua, kwa kuwa nafsi imeamua, kwa kuwa wewe umeamua. Je, na Bwana ameamua katika hilo? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa unajinyima uhuru wa kuwa na maamuzi ya mwisho katika maisha yako. Maana yake maamuzi wa mwisho kwenye maisha yako au ni Yesu Kristo.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Maana ya tatu, kujitoa mhanga kwa ajili ya faida ya wengine. Maana yake kwa muonekano wako wa Ukristo, kwa namna ambavyo umejitoa na kujikataa, maana yake wengine kupitia wewe wanaweza wakaja kwa Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu.
Kutoka kwa Mungu na yana faida kwa Mungu na yana thawabu mbele za Mungu na yanakusababisha uingie kwenye uzima wa milele. Hata kama wewe hayo maamuzi unayafanya huko ni kujikana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Jambo la pili ni kujitwika. Anasema ajikane. Pointi ya kwanza, anataka kumfuata Kristo lazima akubali kujikana. Lakini jambo la pili ni kujitwika, kujitwika msalaba wako, kumfuata Yesu. Ndio maana unaweza ukasikia mtu anasema fulani ana msalaba mzito sana. Kwa nini? Maana ya kujitwika ni kubeba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kubeba, unabeba mzigo, unabeba vitu. Bwana Yesu apewe sifa. Unajitwika. Kwa hiyo anasema kujitwika msalaba wako na kumfuata Yesu. Nini maana ya kujitwika? Kujitwika maana yake ni kubeba mzigo, kwa lugha ya kanisa ya kwako, kubeba mizigo yetu. Na utaelewa mizigo inazungumzia ni mizigo gani, na pia ni ishara ya kukubali dhiki kwa ajili ya Kristo. Kujitwika ni kukubali dhiki kwa ajili ya Kristo, kukubali shida kwa ajili ya Kristo, kukubali mateso kwa ajili ya Kristo. Unajitwika msalaba wako. Kwa hiyo mzigo ni mzigo. Moja, kukubali kutukanwa, huo ni mzigo, kutukanwa. Hivi kuna mtu jamani anafurahia kutukanwa? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Anakuchamba, kuchambua, alafu unaita huo si mzigo huo. Kwa sababu ndani ya moyo wako lazima ukusumbue. Lakini kwa sababu umeamua kumfuata Kristo, unajikubali kuvumilia kutukanwa. Maana yake unajitwika msalaba wa matusi ili ukubalike mbele za Kristo, kwa sababu alikufa kwa ajili yako ili akukomboe na dhambi zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuangalie kitabu kile cha Petro wa kwanza, habari hizo za kutukana. Petro wa kwanza sura ya 4 mstari wa 3 mpaka wa 6. Waraka wa kwanza wa Petro, waraka wa kwanza wa Petro sura ya 4 mstari wa 3 mpaka wa 6. Waraka wa kwanza wa Petro, waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya 4 mstari wa 3 mpaka wa 6. Mstari wa 3 mpaka wa 6. Anasema, maana wakati wa maisha yetu uliopita watosha kutenda mapenzi ya mataifa, kuenenda katika ufisadi na tamaa na ulevi na karamu za ulafi na vileo na ibada ya sanamu isiyo halali, mambo ambayo wao huona kuwa ni ajabu ninyi kutokwenda mbio pamoja nao katika ufisadi ule ule usio wa kiasi, wakiwatukana. Sijui unaelewa hichi kifungu. Shika kwa mimi. Tarudia tena alafu tutafasiri. Anasema wakati wa maisha yetu uliopita, maana yake ni wakati ule tulipokuwa dhambini. Ulipokuwa dhambini, kuna mambo ambayo unafanya yanapendeza wanadamu. Kuna mambo ambayo unafanya ulipendeza nafsi yako, ulifurahisha mwili wako. Na inawezekana uone sifa kwenye jamii kufanya hayo, na uone faida kwako kufanya hayo. Anasema wakati uliopita watosha. Bwana Yesu asifiwe. Watosha kwa nini? Anasema huyu Petro anasema Petro kisha watosha kwa kutenda mapenzi ya mataifa. Maana yake kufanya yale ambayo dunia na yenyewe inafanya. Wakati uliopita watosha. Mwambie jirani yako watosha.
Watosha.
Wakati uliopita watosha. Maana ifike mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Watosha kwa kuenenda katika ufisadi na tamaa na ulevi na karamu za Anasema karamu za ulafi, tamaa, mambo ya tamaa, mpaka unafikia kule unaimba wakati mwingine wanazini kwa sababu ya tamaa. Anasema wakati wa watosha ufisadi ni kutumia mali kinyume na taratibu zinazostahili au zinazotakiwa, na pamoja na ibada ya sanamu isiyo halali, maana yake ibada ambazo hazistahili mbele za Mungu, watosha. Anasema mambo ambayo wao wanaona kuwa ni ajabu ya ninyi kutokwenda mbio pamoja nao. Anasema jamii ya dunia au mataifa wanaona ni ajabu hayo mambo ninyi kwenda pamoja na wao, wanaona ni ajabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Naona kwa mambo ambayo wao wanaona kuwa ni ajabu ninyi kutokwenda nao, maana yake ninyi kwa sababu hamwendi na hayo mambo, ndio maana jamii ya mataifa wanaona kwamba ni ajabu. Kwa nini ninyi hamyafanya? Kama ni wewe, kwa nini mle? Ndicho ambacho kinazungumziwa mahali hapa kwamba watosha huo wakati, kwa sababu mataifa watamani kufanya hayo, lakini hatufanyi kwa sababu wakati uliopita yalifanyika na sasa yatosha, kwa sababu tumekombolewa na damu ya Kristo pale kwenye msalaba. Anasema tujitwike msalaba wetu, tumfuate Yesu. Tukubali kutukanwa. Anasema hapa ya kwamba katika ufisadi ule usio na kiasi wakiwatukana, na mstari wa 5 kuongezea inasema nao wakitoa hesabu kwake yeye aliye tayari kuwahukumu walio hai na waliokufa. Pamoja na kuona waajabu kuyafanya hayo, lakini bado kuna deni la kutoa hesabu siku ya mwisho kwa hayo wanayoyafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni kukubali kutukana. Kwa hiyo wewe umejitwika msalaba wa Kristo, umejitwika msalaba wako kwa ajili ya kumfuata Kristo. Eneo la pili, kukubali kudhihakiwa. Kukubali kudhihakiwa. Katika Mathayo 15:31-32 tunaipata habari hiyo. Mathayo 31 15 31 32. Mathayo 15:31 32. Kukubali kudhihakiwa ni moja kati ya kujitwika msalaba, kati ya maana za kujitwika msalaba, kubeba msalaba wako na kumfuata Kristo, kukubali kudhihakiwa. Hivyo unajisikiaje mtu akapita akasema huyu naye ndio anajiona eti mlokole? Hivi unajisikiaje moyoni mwako? Huyu naye ndio anajiona mwimbaji mzuri, huyu naye anajiona mwanamke mzuri, anaamua tu kudhihaki. Nasema hivi ninyi toka mmeanzaga kumwabudu huyu Mungu wenu mlipata faida gani? Kukubali kudhihakiwa. Tusome hiyo Mathayo. Nini ambacho nazungumza? Mathayo 15:31-32. Mathayo Mtakatifu sura ya 15 mstari wa 31 na 32. Mathayo Mtakatifu sura ya 15 mstari wa 31 na 32 anasema hata samahani, Mathayo 15:31 32. 15:31 32. Hapana. Subiri kidogo mtu wa Mungu. Wa 29. Mathayo 27 mstari wa 29 mpaka wa 30. Anasema wakasokota taji ya miiba wakaiweka juu ya kichwa chake, Ni kumdhihaki. Kwa nini walisokota taji ya miiba wakaweka juu ya kichwa chake? Kwa sababu walisema huyu ni mfalme wa Wayahudi na mfalme lazima avae taji. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wakasema kwa sababu amejiita yeye mfalme, wao kwamba amejiita nani? Mfalme. Badala ya kumvisha kofia ya thamani yenye dhahabu yenye almasi, wakaamua kumvisha taji lililosokotwa kwa mamiba. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake kumdhihaki kwamba wamemfanya nani? Mfalme wa Wayahudi. Kwa hiyo walisokota ile taji ya miiba wakaweka juu ya kichwa chake, na mwanzi katika mkono wake wa kuume akampa na fimbo. Maana mfalme lazima awe na kafimbo. Anasema wakapiga magoti mbele yake wakamdhihaki, wewe ndiye mfalme wa Wayahudi. Wanamdhihaki, si kwamba wanamheshimu au wanamheshimu, wanamdhihaki, wanamfanyia mzaha, wakasema salamu mfalme wa Wayahudi. Kisha wakamtemea mate. Ni madhihaka ambazo Yesu alizipata. Wakautoa ule mwanzi wakampiga piga kichwani. Walipokwisha kumdhihaki, wakalivua lile vazi, wakamvika mavazi yake, wakamchukua kumsulubisha. Maana yake walimvisha mpaka na vazi la kifalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kukubali dhihaka kama Kristo alitemewa mate akatengeneza taji la miiba. Wewe kwa sababu kusema kidogo umeacha, umemwacha, umerudi nyuma katika imani, umeshindwa kumkubali Yesu kwa maisha yako kwa sababu tu ya kushindwa kukubali Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema Yesu akitaka kunifuata na ajitwike msalaba wake. Kudhihakiwa ni moja ya kujitwika msalaba. Ukivumilia kudhihakiwa, ukichukulia kudhihakiwa, ukubali kudhihakiwa, maana yake utaurithi uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimalizie pointi moja ya mwisho, alafu kisha tutaendelea tuhitimishe kwa maombi. Kukubali aibu, kukubali aibu. Alafu kisha tutaendelea na pointi hii kwa Mkristo leo. Nini maana ya msalaba? Pointi ya mwisho inasema maana ya kujitwika ni kukubali aibu. Luka 9:26. Luka 9:26 na Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 9 na wa 11. Tusome Luka alafu tumalizie Petro tuhitimishe kwa siku yetu ya kwanza. Luka 9:26. Luka 9:26. 9:26 anasema, kwa sababu kila atakayenionea haya mimi na maneno yangu, Mwana wa Adamu atamwonea haya mtu huyo atakapokuja katika utukufu wake na Baba na wa Baba na wa malaika watakatifu. Maana yake mtu atakayemwonea haya Yesu na maneno ya Kristo, akaogopa kuwahubiria hata watu habari njema za Kristo, akaogopa kumpa Yesu maisha yake kwa Bwana na Mwokozi wake kwa sababu ya kuaibu, kuona aibu kwamba jamii itanitazamaje, ndugu zangu watanionaje, familia yangu watanionaje. Anakataa kukubali kutukana kwamba wewe uko nani, toa kwenda kuona, mbona hauna hata gari, mbona hauna hata nyumba. Anaona ni aibu. Uko tayari kukubali aibu? Unapotaka kumfuata Kristo, anasema ujitwike msalaba wako, ni pamoja na kukubali aibu ili umfuate Yesu. Tumalizie mstari wa mwisho, Petro wa kwanza 5:9-11. Petro wa kwanza, Petro wa kwanza, Petro wa kwanza 5:9-11. Waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya 5 mstari wa 9 mpaka wa 11. Sura ya 5 mstari wa 9 mpaka wa 11. Mstari wa 9 mpaka wa 11 kuna kitu anazungumza. Anasema, nanyi mpingeni huyo mkiwa thabiti katika imani, mkijua kuwa mateso yale yale yanatimizwa kwa ndugu zenu walioko duniani. Kwamba pamoja na hayo yote ambayo mnayapata na mateso, ndio hayo hayo ambayo wanayapata hata wenzenu walioko duniani, walioko maeneo mbalimbali ambao wanamtukuza Kristo. Anasema Yanatimizwa kwa ndugu zenu walio duniani, na Mungu wa neema aliyewaita kuingia katika utukufu wake wa milele katika Kristo, mkisha kuteswa kwa muda kidogo, yeye mwenyewe atawatengeneza. Na mwisho anasema na kuwathibitisha na kuwatia nguvu. Na mstari wa 11, uweza wa yeye hata milele na milele. Kwa pamoja na mateso hayo yote utakayopata ya kuadhibiwa, ya kutukanwa, ya kukataliwa, huo ni moja ya msalaba wako ambao umejitwika ili umfuate Yesu. Ukikubali na ukumbuke kuwa hata wenzako wanayapitia hayo wale ndugu zako walioko duniani. Kwa hiyo cha msingi ni kukubali na kuendelea kumtukuza Bwana, kwa sababu Mungu aliyetuita kwenye hii neema anasema yeye ndiye atakayetuthibitisha kwamba hawa ni watumishi wangu, na pia huyu yeye ndiye atakayetutia nguvu. Simama kwa miguu yako tumshukuru Mungu. Simama kwa miguu yako tumshukuru Mungu msalaba wa Kristo. Najua yako mambo mengi ambayo natamani Mungu akutendee katika wiki hii, na wakati mwingine umefunga na kuomba kwa muda mrefu ukitamani Mungu afanye kitu kwa ajili yako, lakini Mungu ameiachilia neema yake kumtoa Yesu Kristo ili afe kwa ajili yetu, ili sisi wenye dhambi tupate kupona. Jambo la msingi ni kujitwika na kubeba msalaba ili umfuate Yesu, ili damu yake waweka pale msalabani sio bure, bali kuna kusudi ambalo Mungu amelikusudia kwenye maisha yako ambalo litakusaidia na siku moja utaurithi uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tumshukuru Mungu. Naomba tumshukuru Mungu. Kama yupo mtu ambaye anatamani tufanye maombi kwa ajili yake siku ya leo kupitia somo ambalo tumefundishana siku ya leo, siku ya kwanza, au mahitaji yoyote mbalimbali ambayo Mungu anatamani ampelekee ili aweze kumfanyia kitu kwenye maisha yake, basi sogea mahali hapa mbele tuombe. Sogea mahali hapa mbele tuombe. Lakini mwingine omba mahali ulipo, kama huwezi kupita mbele na yapo mahitaji ambayo unatamani kumwambia Mungu kwa siri, zungumza na Mungu, kwa sababu msalaba umekuja kwa kuwa ni ishara ya ukombozi wetu, nasi tunapaswa kujitwika ili tumfuate Kristo. Jambo la msingi ni kuwa na uvumilivu katika yote ili tuweze kuurithi uzima wa milele. Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Kama sio wewe ningekuwa